Bwana, karibu leo katika kipindi cha Sport Profile News. Nafasi ambayo unaweza kupata hapa ni kupata taarifa zile muhimu ambazo zinakuwa ni za wachezaji hapa, ambapo mimi nakuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na wachezaji, tukijaribu kutazama historia zao, wapi wametoka na wapi wanaenda. Hii ni Jebson Port TV. Leo tupo na Metacha Boniface Mnata, wengi wanamfahamu, amekuwa akitumikia kikosi cha taifa, Taifa Stars kwa Tanzania, na pia katika vilabu mbalimbali kapita, ana rekodi nzuri kabisa. Bila kupoteza muda, basi nipende kualika tuweze kuanza na Sport Profile News hapa, ambapo tunajaribu kutazama katika session ya kwanza ni player data. Player data hii ni nafasi ambayo inatoa ile takwimu za mchezaji mwenyewe ambao inamuonyesha jinsi gani wapi amepita katika vilabu mbalimbali. Player data ni sehemu ambayo unapata nafasi ya kuweza kupata zile taarifa muhimu aidha kuhusiana na tarehe ya kuzaliwa, sehemu alipozaliwa, uraia, wapi anacheza, timu gani alijiunga lini. Na tuanze na majina yake kamili ambayo ni Metacha Boniface Mnata. Alizaliwa tarehe 25 Novemba 1998 huko Dodoma. Ana miaka 24 kwa mujibu wa taarifa za mwaka 2023. Ana umri wa miaka 24. Ni golikipa wa Young Africans ambaye alijiunga Januari 16, 2023 baada ya kutokea katika vilabu mbalimbali. Hapa tuweze kutazama session ya pili ambao ni transfer history. Hapo mwanzo kabla alikuwa hajulikani kwa timu gani, lakini 2017 alijiunga na klabu ya Azam. Alitumikia hapo vyema na 2018 akachukuliwa na Mbao FC. 2019 akashuka pale Prison, Tanzania Prison, na 2019 alijiunga na klabu ya Young Africans. Hapo ndipo alipofanya vizuri na kuweza kuika, lakini baadaye kilichomkuta akatemwa baada ya maneno mengi kutokea, basi Metacha Mnata akatemwa katika klabu ya Young Africans. Na wakati huu alitemwa alibaki hana timu yoyote, kwa sababu wakati huo alikuwa ni wakati mgumu kwake, naweza nikasema hivyo. Na hivyo basi ile Agasti 9, 2021 alikaa bila kuwa na timu. Maana yake hapa anamaanisha kwa msimu wa mwaka 2021-22 aliishi bila kuwa na timu, alikaa nyumbani. Lakini 2022-23 baada ya Singida Big Stars kupanda daraja, basi waliweza kumchukua na kumsajili katika klabu hiyo ya Singida Big Stars na kuweza kuitumikia vyema kabisa. Lakini kwa mwaka 2023 la kutokea lilitokea, ikamhitajika aweze kurudi katika klabu ya Young Africans kwa sababu walijaribu kuangalia wale magolikipa ambao walikuwa ni mashuhuri, wakaja wakakuta kumbe rekodi za Metacha Mnata bado hazitafutika katika klabu ya Yanga, kwa hivyo ikabidi wamuhitaji. Kwa mimi natoa shout za nguvu kwa mchezaji huyu Metacha Mnata kwa sababu amekuwa akipiga kazi nzuri hususan katika michuano mbalimbali, hata katika club, hata katika upande wa Taifa Stars bado ni tegemeo na anahitajika aweze kufanya vizuri, aweze kufanya mambo mazuri katika klabu ya Tanzania yetu Taifa Stars. Pia katika klabu ya Yanga anazidi kufanya vizuri. Hii ni Jebson Port TV, sina la ziada, niseme asante kuweza kuwa na mimi.